Nimeona wizi wa mabavu pale Uasin Gishu. Watu wa Kalenjin, kama mnataka kujua saa hii, you are taking over from theft. Wakikuyu wamewaachia saa hii wa Kalenjin ni wezi. Governor Mandago ni mwizi, tena yule amevaa koti. Yule Governor B, yule sasa ni mwizi. Yule ni goon. Muliona ameambia wazazi ati uzeni shamba zenu. Just sell, na yeye ndio customer ya kununua shamba. Akachukua shamba ya wazazi ati anapeleka watoto wao Finland. Yeye akapeleka watoto wake, akawacha watoto wa maskini kama wanateseka. Machozi yangu inarudi kwa tumbo. Mtu anateseka just for trusting a leader. Wakalenjin, kama mjamaliza Kenya, tuko na nyinyi. Mimi nimejitolea. Ni heri kukufa kama unapigania haki za wanyonge kuliko kuishi ukae mzee ambaye amefanya nothing in the country. Mtoto wako atakuuliza, wewe daddy umezeeka hapa ulikuwa unafanya nini? Utaambia nilikuwa najificha watu wakienda maandamano. Heri mtoto wako ambie baba yako alikufa kama anapigania haki ya wanyonge. Mtoto wako atakuja kwa kaburi lako na aweke hua. Wewe uko, we are ready to die to make Kenya a flowering nation. We are not going to tire up. Na nataka kusema hivi. The crop of leaders we have in the current parliament, you must up your games. In the last report, Babu Owino alikuwa number 2 after Ndindi Nyoro. Jalango of Lang'ata was number 6. Those were commendable. Ngoja kidogo ni mimi naongea. Alafu kuna wao wengine wamekuja hapo chini. Uliza vyombo yule wa game. Yule ameanza kuenda State House kuosha vyombo. Yule alikuwa number last. Wananchi wa all Azimio, Azimio Patriots. Sisi tunaenda kuchagua viongozi kulingana na utendakazi wao. Kama wewe umeenda kupaka lipstick kwa bunge, wewe watu wanaongea kwa bunge, wewe uko na mchezo mbaya mbaya ya kuchuna wabunge wengine chini ya desk. Ile tabia yako ya shule haijaisha. Wewe 2027 mapema chini. Umeenda kwa bunge kuhanya. Mtu akiona female MPs mate ndio inamwagika, mate yake tu. Hao watu wanaanguka mapema. We want people who stand with common mwananchi. To the Azimio team, mimi kama mtu wa Azimio die hard. Mimi kila nguo nimevaa vile niona hapa ni Azimio. Hata nguo za ndani. Nataka kusema hivi. Muliona sisi ni patriots katika Azimio. Wale watu ambao sasa saa hii yule mjinga mnono Koome anasema ati tulihaya. Kuna wengine bado wako hospitali. Baba, tusimame na hao watu mpaka mwisho. Familia zao wale walikufa, tafadhali wapewe decent send off. And in the next phase, 'cause mimi naona kama maandamano tunarudi. Na maandamano iko kwa damu yetu. Sisi hatuwezi wacha maandamano. Leo the bipartisan talks ilikuwa ianze Bomas. Ichung'wah amehepa kwa sababu akili iko wazi, akili imejaa waru. Akili ya Ichung'wah ni waru tu. Hawezi enda bipartisan talks. Amehepa. Sisi tunasema kama watu wa Azimio, tuwache kubembeleza hii punda. Hii punda ni kupigwa. Piga punda kwa mteremko. Nyonga punda. Kama analeta maringo ya pesa nane, wachana na mambo ya hiyo talks. Sisi hatutaki talks. Sisi tunachukua hii uongozi through thick and thin. Hata kama ni mimi nitakuwa sacrificed. Let me be sacrificed for Kenya to be liberated. Wanabunge oye! Mimi sio muoga. Na kama unataka kunitishia, wewe meza bunduki kwanza na grenade ndani yako kwanza nikuogope. Kama huwezi meza bunduki, huwezi kama nyuki moja, huwezi meza nyuki ikiwa hai. Mimi utanitishia aje? Asanteni sana na Mungu awabariki.